Star wa Nigeria Flavour pamoja na Diamond Platnumz wana historia kubwa ya kufanya mambo makubwa katika career zao. Unakumbuka kwamba Diamond Platnumz alimshirikisha Flavour katika wimbo Nana, ambao so far ndio wimbo ambao kwa upande wa Diamond Platnumz ndio wimbo wenye views nyingi sana, ukiwa na views zaidi ya milioni 42 so far. Kwa hiyo ilikuwa ni project ambayo ilikuwa maarufu na ilikuwa na mafanikio makubwa. Kwa ushirikiano kama huu, bila shaka ni jambo la kufurahisha zaidi pale ambapo ukisikia kwamba wamekuja tena na project nyingine. This time ikiwa ni Flavour amemshirikisha Diamond Platnumz. Na hii imetangazwa na nani? Sio Flavour wala sio Diamond Platnumz ambao wamesema hili. Wao bado wako kimya. Hili limetangazwa na director wa Nigeria ambaye anafanyia kazi sasa hivi nchini Marekani aitwaye Patrick Ellis. Huyu ni director ambaye alipata umaarufu mkubwa sana na ndio mwenye mchango mkubwa sana katika maisha ya muziki ya Wizkid, kwa sababu ndiye ambaye alishoot video ya kwanza iliyompa umaarufu Wizkid ya Holla at Your Boy. Kwa hiyo baada ya hapo alihamia Marekani, alikwenda kusoma na kuna muda alichukuliwa na Akon akawa ndio director wa Konvict Music, akawa kama amesainishwa kama director. Nadhani bado wako pamoja, lakini bado yuko Marekani, na hii ni video ambayo inaonekana kama imefanyika nchini Marekani. Kwa hiyo Patrick Ellis ameweka hiyo picha ikimuonesha Flavour akiwa kwenye gari ambayo iko katika maji, view fulani hivi ya kufurahisha sana, na hii imefanyika katika studio za Hollywood. Amesema ni Universal Studios Hollywood. Hiyo ni watermark ambayo imewekwa, na yeye akaandika new visual Flavour featuring Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii ni habari njema sana kwa mashabiki wa Diamond na mashabiki wa Flavour, kwa ile historia ambayo imejengwa na hawa watu wawili kutoka katika Nana na sasa katika ngoma hii ambayo itakuja. This time Diamond ameshirikishwa na yeye mwenyewe Flavour. Kwa hiyo naamini itakuwa ni moja ya project zitakazotikisa sana Afrika zikitoka. Sijui lini itatoka, lakini ukishaona mtu kama huyu amekwisha tease hivi, basi ni kitu ambacho kipo katika ukamilifu na very soon watu wanaweza kuanza kuiona, na huenda yeye ndiye ambaye ameiongoza video hii, na kwa ile experience alionayo Patrick, naamini hii itakuwa video moja matata kabisa. Una mtazamo gani kuhusiana na hii habari? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.